Hii ni Mtoro TV.
Haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Baada kumhimidi Allah subhanahu na kumtakia rehema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutukutanisha katika majlisi hii ya Mtambani katika Jumatano au Jumatano ya mwisho katika mwezi mtukufu wa Rajab. Tuseme alhamdulillah. Pia nishukuru uongozi, nimshukuru pia kwa shukurani za kipekee Sheikh Shaabani kwa kunichagua na kunitaka nihudhurie katika majlisi hii kwa mara ya kwanza, na kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala ametuwafikisha kufika, alhamdulillah. Allah walipe kila la kheri wanaongoza majlisi hii. Mada iliyochaguliwa ni mada kuhusiana na malezi, tofauti kati ya malezi na kufuga wale ambao tunatakiwa kuwalea. Kwa nini imechaguliwa mada hii? Kwa sababu kumekithiri maneno ya mmomonyoko wa maadili kutoka kwa watu, kutoka kwa viongozi wa kidini, hata viongozi wa kiserikali, wakilalamikia mmomonyoko wa maadili katika nchi yetu. Jambo hili ni jambo hatari, kwa sababu vizazi vinavyokosa maadili, ina maana tunapoteza ubinadamu kwa watu wanaokuja baadaye. Tutakosa kulinda ubinadamu na thamani ya utu, achilia ile thamani ya kidini, kwa sababu ya watu wamekosa maadili katika jamii zao. Hata watoto leo wamekuwa wakikithirishwa kutajwa kwamba watoto wa siku hizi, watoto wa siku hizi. Watu wanaona hofu hata kuwanasibisha watoto hao kwenye familia zao. Watoto wamefanya matukio mabovu, matukio ya ajabu katika jamii, utasikia watoto wa siku hizi bwana, watoto wa siku hizi bwana. Afwan, piga mke wangu. Hawa watoto wa siku hizi wamefanya nini? Watoto wa siku hizi ni wanani? Mbona ni watoto wetu, ni vijana wetu. Hatusemi watoto wetu bwana hawa siku hizi wamekosea hivi, tunasema watoto wa siku hizi. Tunawanasibisha kwa masiku ya siku hizi. Tatizo nini? Kwa sababu watu wanaona haya, wanaona aibu na tabu pia kujinasibisha na watoto ambao mwenendo wao si mzuri, licha kwamba ni watoto wetu. Kilichokosekana kwao ni maadili, yamepotea kwao. Wengi katika sisi tuna Allah Subhanahu wa Ta'ala ametubariki, wengine watoto, wengine si watoto wetu wa kuwazaa, lakini ni watoto wa ndugu zetu tunawasimamia sie. Na tukiulizana tutasema kweli mimi nalea vijana kadhaa, watoto wangapi wangapi ninawalea. Lakini ukimtafiti namna anavyolea, tafsiri kamili ya malezi kwake haikai. Tafsiri hasa ya hakika kwamba huyo analea haifai kumta hivyo, kwa sababu ya njia anazozitumia kwenye kulea sizo zilizokusudiwa kwenye malezi. Hatuna muda na hawa watoto wetu, kila mmoja yuko bize. Aghalabia sisi tuko bize kwa ajili ya kuwatafutia watoto wetu maisha mazuri.
Wahangaika kwenye vibarua mbalimbali wasome ili wao wasome vizuri, tuwalipie mashule ya high school, international school, wasome huko. Tuhangaika ili waishi vizuri, waishi katika majumba mazuri, wake zetu na watoto wetu, wale ambao wako chini ya mamlaka yetu. Tunahangaika ili wale vizuri na kuvaa vizuri. Huyu mtu anayefanya haya, ukimuuliza atakwambia ndio nalea bwana, ndio maana nahangaika na nini. Kwa huku kuhangaika kulea mwili, kusimamia mwili, ule vizuri, uvae vizuri, ulale sehemu nzuri, kama ni kusomesha usomeshe sehemu nzuri, ndio tayari anajinasibisha. Tunajinasibisha na sehemu au na kitendo cha kulea. Lakini huwa tendo kama hili, tukitoa mfano wa wazi, tunaweza tukajitoa wenyewe katika malezi, tukasema sisi hatulei, tuna tafsiri nyingine. Mtu ambaye ameamua kuweka banda lake, akaweka wanyama wake, mfano wa ng'ombe, mbuzi na wengineo, akaamua yeye ndio mashughuliko yake kuwasimamia hao. Kwa hiyo katika kutafuta kwake kote pesa, ahakikishe hao wanyama wanakula vizuri. Kama ni kuwaajiri mtu wasimamie kwenye kupata chakula, majani, malisho, wasimamiwe afya zao, ili wawe ni wanyama ambao wako vizuri. Huyu jina tutalompa haraka haraka tutamuita mfugaji. Lakini mashughuliko yake yote atakwambia, bwana, mimi siku hizi bwana nimeamua kuwekeza huko, pesa zangu na nguvu zangu zote ninachokipata na nawekeza kwenye wanyama wangu. Tutamuita mfugaji. Lakini mashughuliko yake yote ya utafutaji ni hawa wanyama wake. Kazi hii yaweza kufanana na wewe mwenye watoto wawili, watatu, wanne nyumbani na mke. Mashughuliko yako yote ili wao wakae vizuri, kama ni afya zao ziwe vizuri, wakiumwa waende mahospitali, wasome vizuri, wale vizuri, wavae vizuri, ndio mashughuliko yako. Lakini wewe wajiita mlezi. Sasa tofauti yako wewe kwa kazi unaoifanya na yule mwenye wanyama nini? Mbona kama kazi zinafanana? Yule wamuita mfugaji, wewe wajiita mlezi. Kinachokutofautisha nini? Au kwa sababu wewe wafuga wanadamu? Kwa hiyo kwa maana hiyo wengi tunaangukia kwenye jina la ufugaji. Ndio maana Sheikh Shabani akasema mada hii ni kutofautisha kati ya ufugaji na ulezi. Ina maana wewe kama sio mlezi, kama tafsiri sahihi ya ulezi haupo, basi ni mfugaji. Nini maana ya kulea? Ili tujione tunalea ama tunafuga. Maana ya kulea ni kitu gani? Watu wa malezi, at-tarbiyatul akhlaqiyya, watu ambao mashughuliko yao ni kulea tabia, malezi ya kitabia. Wametoa definition gani kwenye kuielezea malezi? Nini maana ya kulea? Wao walitoa definition nyingi, moja tu ndio nitakaosimama nayo mimi. Wanasema maana ya malezi majmu'atun min al-mabadi'i al-khuluqiyya, majmu'atun min al-mabadi'i al-khuluqiyya wal fada'il as-sulukiyya wal wijdaniyya allati yajibu an yulaqinaha at-tifla min tamayyuzihi wa ta'qulihi ila an yusbiha mukallafa. Maana ya malezi ni mkusanyiko wa tabia bora, majmu'atun min al-fadaili min al-mabadi'i al-khuluqiyya, Ni mkusanyiko wa mianzo ya kitabia, walfadaili sulukia, na mienendo bora, mienendo lifestyle bora anazotaka Mungu na Bwana Mtume Muhammad. Nyingine pia ni walwijidania. Katika hiyo mienendo kuna mingine si ya kuzungumza, ni ya kihisia tu, ambayo hiyo mienendo hiyo na mianzo hiyo yajibu an yulaqinaha tifla min tamayuzihi wa taakulihi ila an yusbiha mukallafa. Yapasa afundishwe mtoto kuanzia pale anapoanza kupata utambuzi, anapoanza kupata akili, aanze kukuta mienendo hiyo bora, aanze kuiona mienendo hiyo bora na tabia bora, aione katika mazingira yanayomzunguka, kuanzia anaanza kupata akili mpaka atakapokuwa ni kijana mukallaf, mwenye kukalifiwa na sheria. Haya ndio maana ya malezi waliowaeleza ahlu tarbia. Kwa hiyo ni suluk, ni lifestyle tunazoishi ambazo watoto wanatakiwa wafundishwe, wayaktasibuha wayatadu alaiha, watoto waanze kuyapatia faida na wazoee kuanzia wakiwa ni watoto mpaka kuwa kwao. Ndio maana ya definition hiyo, majmu'atun min almabadi'i alkhuluqiyya walfadail alsulukiyya walwijdaniyya allati yajibu an yulqinaha tifla min tamayuzihi wa taakulihi ila an yusbiha mukallafa. Maana yake inatakiwa kwao mtoto aanze kuona mienendo bora nyumbani, aone watu wanaomzunguka, baba, mama, mjomba, shangazi, wale wanaoishi nao wanaishi katika mienendo bora, yeye aanze kupita mule wanapopita wale. Ndio maana ya kulea, wala sio kuhangaika na wewe kufanya kazi kupata mapesa uje uwalishe vizuri, sio kulea huko. Imam Ghazali rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana Allahu bihi anasema yeye maana ya malezi ya kitabia, kulea, takyifi nafsi wa raddiha ila marasamatuhu sharia, ni kuilazimisha nafsi na kuifinyanga finyanga, kuilazimisha ikae mahali ambapo Mungu ametaka, kwenye lile ambalo limethibitishwa na sheria. Kwa maana hiyo basi, malezi sio mwili, malezi ni roho na moyo wa mtoto. Ikiwa sisi tunashughulika zaidi na mwili, sisi hatulei, kwa sababu hakuna ng'ombe, hakuna mfuga ng'ombe yote ambaye mashughuliko yake kwamba yule ng'ombe amjue Mungu, yule ng'ombe aishi na watu vizuri. Hakuna mwenye malengo hayo kwenye mfuga ng'ombe. Ndio maana tunamuita mfugaji tu yule. Ikiwa na wewe kama mtoto wako huna malengo ya kumjua Mola, ya wewe kumjua Mola, kujua kuishi na watu vizuri, kujua ibadati kuanzia mdogo, wewe humlei bali unamfuga. Tunaelewana wazee? Hayo ndio maana ya malezi, sio kuhangaika na high school, sio kuhangaika na mwili, jumbile. Malezi ni roho na moyo, kwa sababu roho izoee. Maana yake ni kwamba mtoto anapoanza kupata akili akuone baba ukiwa na akhlaqu salima, ukiwa na tabia zilizosalimika, uwe na akhlaki ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anazitaka. Mfano, ukiwa wewe ni baba, una watoto unawalea, kuanzia wanapotambua wewe ni baba au ni mama, wakuona una akhlaki za kitabia, yani una tabia bora. Mfano, Kuanzia mtoto anaanza kupata akili, anakuona baba unaenda masjidi. Ukisikia tu hayya ala sala, huyo kazi zote unaacha nyumbani, msikitini. Yule mtoto anakuangalia kwa sababu ni mdogo, hajui anachokifanya. Kila anaposikia hiyo anakuona wewe unaacha mambo yote unakimbilia msikitini. Kuna siku itafika mahali wewe hayya ala sala itaadhiniwa, itasomwa, wewe umelala. Yeye yupo yupo anacheza huko nje. Kaisikia alasiri hayya ala sala, atakuja atakwambia baba hiyo hiyo nini? Ukiamka wasikia adhana. Ukiamka unasikia adhana. Wewe hujawahi kumwambia kama hiyo ni adhana, lakini kwa sababu akili yake kuanzia anaanza kupata akili, akisikia ile tamko yeye anakuona unakwenda msikitini, unatoka. Sasa tayari inakuwa ni sajia, roho yake na moyo wake inajengeka juu ya tabia ile ambayo kakuona nayo wewe. Anakuamsha baba hiyo, ukiamka adhana amee, kwa sababu huyu umemlea akikuona wafanya hivyo. Kuna siku utakuwa na masjidi na yeye atalia, ni mtoto, mwache bwana na msikitini, atalia naye atataka kwenda na wewe, anakwenda msikitini, mshikeni mara moja. Hata hakubali, baba anakwenda wapi? Ukikubali kumchukua kwenda naye, kuna siku ukimwacha anajua baba anakwenda mahali fulani kuswali, ananiacha, atakulilia naye atakaende. Wala hujamwambia mwanangu kuna swala lazima uswali. Atalilia kwa sababu amekuona ukifanya, na yeye kwa sababu ni mtoto amezaliwa katika mazingira ya kukuiga, ameumbwa hivyo, atatamani naye ufanye kile. Kwa hiyo ukimnyima kile unachofanya wewe, ataona baba ananionea. Ukienda naye msikitini, kuna siku wewe umepitiwa, yeye atakwambia baba twende msikitini. Hii ndio maana ya kulea. Ni hivyo hivyo, mfano kama huo unaweza kupatikana kwa kila mama. Ikiwa mama akienda msikitini, akienda mfano dukani, akitoka nje hawezi kutoka mpaka hijabu, hawezi kutoka mpaka ninja. Juba lake lazima akitoka, nipeni juba hapo natoka hapo dukani, hata kama liko nje tu hapo nyumbani kwao barazani, anawaambia watoto nipeni ile juba, nataka niende dukani. Watoto wa kike nao wana noti, kumbe watu waende dukani mpaka juba. Na umri huo huo wa kitoto, kuna siku mama akitoka na juba lake, yeye hajapewa juba, atalia, atasema na mimi nataka juba langu. Mama twende mara moja, kwani hakubali, atalia. Hii ndio maana ya malezi. Unailazimisha nafsi ikae kwenye lile ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaridhia. Kwa hiyo atalia mtoto mpaka umpe juba lake. Huyu atakuwa na juba hata akikuwa mkubwa hawezi kutembea kichwa wazi, kwa sababu tokea kuwa aliliona nyumbani hilo la kwamba watu hawatembei kichwa wazi. Na ndio maana Imam Ghazali alivyoeleza malezi akasema takyifi nafsi wa raddiha ila ma rasamatuhu sharia, ni kuilazimisha nafsi ikae kwenye lile ambalo sheria imethibitisha. Kulazimisha huku si kwa kupiga, si kwa kupiga wala si kwa kupeleka darasani. Ni wewe, the way you live, namna unavyoishi wewe. Sheikh anasema inafika mahali kuna kutengenezeka kwenye nafsi kitu kinachoitwa hayatu rasikha, tabia yenye kuthibiti kwenye nafsi. Ikithibiti hiyo, tasduru anha al-af'alu bisuhulatin min ghairi fikratin wa rawiya. Ikithibiti tabia hiyo, ambayo kaiona kwa baba inaifanya naye anakuwa nayo, anaizoea hiyo, kunatengenezeka kitu sajia cha kimaumbile, nature, mtoto anakuwa nacho, anafanya matendo kwa sababu ya kitu hicho pasi na kufikiria, anafanya kwa sababu ya kitu hicho alichokizoea kwa baba yake au mama yake au mtu anaishi naye pasi na kufikiria. Hayo ndio maana halisi na maana ya malezi. Sasa tujiulize mimi na wewe, tunavyoishi na watoto wetu au wale tunawasimamia, tunawafuga au tunawalea? Ikiwa wewe wampeleka mtoto akasome hata madrasa kule akalelewe, lakini wewe nyumbani wewe kazi yako kufuga, maana yake kama kule akifika madrasa kule ndo ataamrishwa kuswali, akija nyumbani hakuna swala, nyumbani hakuna kuswali. Akienda madrasa kule ndo ataambiwa mtoto wa kike lazima ujifunike juba, nikikuona na mwalimu aambiwa ukiona kikuona tembe kichwa wazi na kuchapa. Lakini nyumbani watu vichwa wazi, nyumbani hakufugwi, nyumbani hakulelewi, bali kunafugwa huyu mtoto. Itakuwa ngumu mtoto huyu kusimama na akhlaqi. Mshairi mmoja anasema, wayanshau nashi'ul fityani minna ala ma kana awadahu abuhu, anakuwa kijana kati yetu sisi kwenye lile ambalo analizoea mzazi wake. Ukizoea wewe uko na akhlaki bora, mtoto anakuwa hivyo. Si kwamba unamfundisha, anakuona wewe ukifanya naye anakuwa nalo. Baba ukiwa wewe mvuta sigara, naye basi usitarajie mtoto hatavuta sigara, atavuta sigara na pengine ataenda mbali zaidi, kwa sababu Waswahili tuna msemo wetu wasema vya kurisi vinazidi. Ataenda mbali na bangi ataivuta. Tunaelewana? Haya ndio maana ya malezi. Kwa hiyo malezi ni sisi tunaishije? Tunaishi anavyotaka Mungu na Bwana Mtume Muhammad. Tukiishi hivyo, basi hata watoto wetu watakuwa hivyo. Na ndiyo maana ya kulea. Roho ya mtoto wako itakubali kukufuata. Lakini mtoto ni madrasa amfundishwe kuswali, baba nyumbani, mama nyumbani hawaswali, na kuna vipindi vinamkuta kwa nyumbani kwa sababu baba na mama haswali, hata waamrishwa kuswali, basi huyo mtoto hakuna kulelewa. Kwa hiyo moja katika malezi ni kukaa na watoto wetu, yani kuishi watoto wetu watuige tabia, ndio moja ya aina moja ya malezi, kwa sababu akhlaqi jamani ndio watu. Ikikosekana akhlaqi kwa watoto, basi ujue tuna wanyama. Tofauti ya mwanadamu na mnyama, mwanadamu ni mnyama mwenye kutamka. Kuulizwa definition ya mal insan, nini mwanadamu? Hayawanu natiqu, ni mnyama anayetamka. Tofauti yake na chui ni kutamka tu. Sasa ili kutoe kwenye unyama ni hizi akhlaq. Innama takunu qiwama al-insan bi akhlaqihi, takunu shakhsiyatu al-insaniya, ule utu wa kibinadamu wawepo kwa sababu ya tabia. Tabia zake ndio sasa huyu mtu, hata swali tutasema yule bwana mtu sana. Sasa tunasema hivyo, yule mtu mtu sana bwana, yule bwana, kwani sio mtu jini yule? Maana yake ya kusudia yule ni mtu muungwana, ni mtu mwenye tabia nzuri. Kumbe mtu ni zile tabia, sio kutembea, sio kuitwa Juma wala sio kuitwa Hamadi. Utu ni zile tabia, na tabia haziwi isipokuwa kwa malezi. Idha kana rabbul baiti bidufu dharima fasimatu ahlul baiti kullihim arraksu, ikiwa baba ndo mpiga dufu, basi watu wa nyumbani ndo wacheze. Maana yake kwamba jambo unalolianza wewe ndio watoto watakalokwenda nalo, kwa sababu kadasa, sio vile ulivyo wewe ndio watoto watakavyokuwa. Siku moja nilikuwa nasomesha mahali, Nikapata mtoto kidogo mzito kwenye kuelewa. Sasa ikawa namwambia Shekhe, huyu bwana mtu mzito kidogo kuelewa, na mtu taratibu sana. Akaja mtu akanambia, wala ustazi usishangae sana, wala sikupe tabu huyo. Baba yake alikuwa hivyo hivyo wakati sisi tusoma. Baba yake alikuwa hivyo. Tumeona kwa sababu alabu sirrul ab nini? Al-ibnu sirrul abi. Mtoto ndio siri ya baba. Ukitaka kumjua baba, muangalie mtoto yukoje. Na ndio maana wale watu wa zamani, kwa wale ambao wazazi wa mabibi zetu wale, ilikuwa ukifanya makosa wao hawakutajii aya wala hadithi, wanakuambia haya baba, madhahabu haya umeyapata wapi? Maana yake umekengeuka, umefanya jambo la kipumbavu, la kihuni, la kishenzi. Sasa familia haina tabia hiyo, hutolewi aya wala hadithi, waambiwa tabia hii umerithi kwa nani? Nani umemwona kwenye familia yako ana tabia hii? Wao walikuwa wakijua kwamba malezi ya mtoto ni tabia zetu sie. Kwa hiyo wao walikuwa wakifanya kila namna waishi na watoto wao, watoto wafuate njia zao. Sasa mtoto akikengeuka wanamwambia haya, wewe mtoto, nani umemuona kwenye familia yako akiwa na tabia hii? Umeipata wapi tabia hii? Mtoto anaona kweli mama yangu hayuko hivi, baba yangu hayuko hivi, shangazi yangu, mjomba wangu, nani yangu hayuko hivi. Mtu anarudi nyuma. Lakini leo nani atakayemwambia mwanawe umepata wapi tabia hii? Umearithi wapi? Madhahabu hayo umeyatoa wapi? Nani umemwona kwenye familia hii anakwenda mwendo huu? Yupo anaweza kusema sasa hivi hivyo? Kwa sababu tumeishi, hatuishi anavyotaka Mungu, ndio maana hatuwalei watoto. Moja ni kuishi na watoto katika akhlaq. Mbili ni kusema na watoto wetu. Maana ya malezi ya pili ni kukaa na watoto, kuwajua wanafanya nini na sisi kuzungumza nao, ambalo wengi hatuna. Tukitoka manyumbani kwetu saa 10 za usiku tunaenda makazini, watoto shule, pengine uko shule wala asifundishwe dini. Ukirudi baba ni usiku, watoto pengine wamelala, wewe mwenyewe umechoka, huna muda na mtu, waingia kulala. Hujui watoto wangu mchana mzima wamefanya nini, wamemwabudu Mungu wala hawajamwabudu, wamefanya nini, wewe hujui. Pia hapa tumefeli. Ikiwa hili pia mzazi huna, basi wewe umemfuga mtoto humlei, kwa sababu hakuna mtu anayefuga ng'ombe au mbuzi akasema na mbuzi, wewe mbuzi wewe ishi na watu vizuri Hakuna. Malezi ndio pekee yanayokutaka ukae na wanao useme nao. Na hili alifanya Bwana Mtume Muhammad. Ilikuwa akikaa na watoto, ilikuwa akikaa na wanawe, akikaa na watoto wa Kiislamu. Mmoja katika watoto aliokuwa nao ni Sayyidina Anas radhiallahu anhu. Siku moja amekaa Bwana Mtume anakula na Sayyidina Anas, kipindi ni mtoto, mara kala huku, mara huku, mara huku, mara bismillah ikutajwa. Bwana Mtume Muhammad, kwa sababu ilikuwa asema na watoto, akamwambia ya ghulam, ay kijana, samillah, ukila emsema bismillah, wakul biyaminika, kula mkono wako wa kushoto, tumia huo, wakul mimma yalika, na kula sehemu iliyokuelekea. Haya ndio malezi. Sema na watoto wako. Tutasema nao vipi? Na wakati watoto wetu sisi majumbani tuishi kizungu, kula kila mtu alikivyake. Sasa baba atajuaje kama mtoto kasema bismillah au hajasema? Atajuaje kama mtoto anakula na mkono wa kulia ama kushoto? Atajuaje kama mtoto anajua mkao wa kula? Kwa sababu hana taimu ya kukaa na watoto wake, hana muda wa kukaa na watoto wake, hata kula pia hataki kula na watoto wake. Ambaye anakula kizungu, anakula na kijiko, na kila mtu sahani yake anajisevia. Yameanzia hapa maadili kufa. Sayyidina Luqman alayhi salam anatuonyesha namna ya kulea.
Kwamba sio kumwacha mtoto afanye anachotaka yeye. Anasema na mtoto kwanza yeye mwenendo wake ni upi, alafu tazama yeye alikuwa mtu. Ndio maana Mungu akasema walaqad atayna Luqmana alhikma, maana yake akhlaqi yake ilikuwa ndio, akhlaqi yake ilinyooka, tabia yake ilikuwa salima. Baada ya kuwa hivyo yeye na mtoto wake akataka apite anavyopita yeye, akamsema kwenye Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala ametutolea mfano ule namna tujifunze namna ya kulea watoto. Asema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa idh qala Luqman libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah la tushrik billahi inna ash-shirka la dhulmun 'adhim. Akaendelea, ya bunayya innaha in taku mithqala habatin min khardal innaha in taku mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin aw fi samawati aw fil ardi ya'ti biha Allah inna Allaha latifun khabir. Ya bunayya aqimis salah ya bunayya aqimis salata wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar wasbir 'ala ma asabak inna dhalika min 'azmi al-umur. Wala tusa'ir khaddaka lin-nas wala tamshi fil ardi maraha inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Waqsid fi mashika waghdud min sawtik inna ankara al-aswati la sawtul hamir. Maneno haya Sayyiduna Luqman anatuonyesha namna ya kukaa na watoto. Kwanza anamwambia ya bunayya la tushrik billah, mwanangu usimshirikishe Mungu. Jambo la kwanza kabisa anamtambulisha mwanawe Mungu ni nani. La tushrik billah, kuwa na adabu na Mwenyezi Mungu Subhana. La tushrik billah, usimchanganye Mungu na viumbe. La tushrik billah, usimweke kiumbe nafasi ya Mungu. Lazima uwe na adabu na mipaka na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baba anamwambia mtoto kwa sababu inna shirka la dhulmun adhim, hakika shirki mwanangu, shirki ni dhulma kubwa mno. Umetakuwa umejidhulumu, umepata hasara mno, na sina namna ya kukusaidia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mapema kuwa na adabu na Allah. Jiulize wewe unajiita mlezi, uliwahi kukaa na mtoto wako ukamwambia ittaqillah? Uliwahi kumwambia mwanao la tushrik billah? Ikiwa hujawahi kumwambia mwanao la tushrik billah, unalea nini wewe? Sayyidina Luqman anakaa anamwambia mwanawe, ya ibna ya bunayya, ya mwanangu, inna hadha dunya ama inna dunya bahrun amiq, hii dunia ni bahari yenye kina sana, kina kirefu mno. Na pia kad gharika fihi nasun kathir, watu wengi washakufa maji humu, wamefeli kwenye dunia. Sasa mwanangu, kwa sababu dunia ni bahari, alimwambia mwanawe faltakun safinatuka taqwa Allah, ile jahazi yako ya kukuvusha kwenye dunia salama ni kumcha Mungu Subhana. Maneno haya baba anamwambia mtoto, jahazi la kukuvusha hapa si ya Zambaresa, sio silingi, nini? Taqwa Allah. Wala sio Zanzibar ni nini? Taqwa Allah. Wewe kumwambia mwanao hayo. Wa hasbuha al-iman billah, kalafati Kalafati ya jahazi yako iwe ndio imani billah, muamini Allah, ndio hiyo kalafati itakaoziba. Mnajua kalafati? Wala watu wa pwani ndio wanajua maana kalafati. Ni vijipamba fulani huwa vinatiwa kwenye mbao na mbao kwa ajili ya kudhibiti maji yasiingie kwenye jahazi. Sasa kitakacho kufanyia madhubuti hili jahazi lako ni imani billah, baada ya kumcha Mungu. Baba anamwambia mtoto maneno hayo. Wewe ulimwambia lini wa kwako? Mke wako leo kumwambia lini unemlea? Wahasuha atawakkul ala Allah, wasirauha atawakkul ala Allah. Tanga lako, tanga la jahazi hilo nilokuambia la kukuvusha, iwe ni atawakkul ala Allah. Kila kwenye kitu chako mtegemee Mungu Allah subhanahu wa ta'ala, mtegemee Mungu. La'allaka tanju, anamwambia mwanangu, ukipita hivi nilivyokuambia, la'allaka tanju, huenda wewe ukaokoka. Wama araka najia, na si ubora ulioje kukuona wewe ni mwenye kuokoka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nitafurahi sana nikikuona na wewe umekuja mbele ya Allah umeokoka na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lini ulikaa na mwanao ukamwambia maneno kama hayo? Je, wewe unalea ama unafuga? Akaendelea Sayyidina Luqman kumwambia mwanawe, ya bunayya innaha in takum mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin aw fi samawati aw fil ardi ya'ti biha Allah. Mwanangu, baada ya kumjua Mungu na nafasi yake, usijaribu, usithubutu kwenda kufanya dhambi yoyote ulimwenguni hapa. Usimkere Mungu kwa dhambi. Dhambi yoyote usithubutu kuingia. Haijalishi dhambi hiyo utaifanya mbinguni, uifanye ardhini, pangoni, kwenye andaki, hakuna anayekuona. Basi dhambi hiyo Subhanahu wa Ta'ala atakuletea siku ya Kiyama na atakuhesabu nayo. Na mimi mwanangu, siku hiyo sitakuwa na msaada na wewe. Kwa hiyo pambana, kuwa na adabu katika maisha yako, usije ukamuudhi Mungu kwa maasi. Lini ulimwambia maneno hayo kama mtoto wako? Sayyidina Luqman anamwambia mwanae, ya bunayya aqimi salah, aqimi salata wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar. Mwanangu swali. Baada ya kumtambulisha Mungu, baada ya kumtambulisha kwamba hutaki kumwasi Mungu, anamwambia sasa fanya amri za Mungu, ni ibada. Fanya ibada kwanza, swali. Waamur bil ma'ruf, amrisha mema. Na kabla ya kuamrisha mema kwa mafuhumu ya ishara, kwanza wewe amrishika kufanya mema. Fanya wewe mema, uamrisha na wenzako mema. Wanha anil munkar, kataza maovu. Katazika wewe kisha ukataze wengine maovu. Wasbir ala ma asabak, vumilia. Vumilia katika kuamrisha kwako mema, vumilia kwenye kufanya ibada zako, vumilia katika kuacha kwako maasi, vumilia dunia, kwa sababu dunia ni changamoto. Dunia changamoto, vumilia, usije ukakigeuka kwa sababu eti ya mitihani itakayokukumba duniani. Baki na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe mwanangu, kama utamuhusia kuhusu dunia, nitamwambia mwanangu, dunia hii baba, soma baba. Waona baba wasoma, watu wasoma lakini wanafeli, hawana kazi. Je, usiposoma mwanangu, sitakuwa na kucha kusaidia. Wewe dunia tu ndio nakushughulisha. Kisha akamwambia wala tusair khaddaka linnas wala tamshi fil ardi maraha. Baada ya kumtengeneza vizuri mwanae kwa Mungu, baada ya kumtengeneza vizuri kiibada, anamwambia mwanawe sasa, baada ya kutengeneza uhusiano mzuri na Mola, ni uhusiano na wanadamu wenzako. Usidharau watu. La tusair khaddaka linnas, maana yake usiwadharau watu. Wala tamshi fil ardi maraha, usitembea hapa ardhini kwa majivuno, wadunda weye tu. Usifanye hivyo. Inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur, kwa sababu Mungu hapendi kila mja ama kila mtu ambaye ana kibri. Sasa usifanye kibri kwa watu, kuwa na adabu, ishi na watu vizuri, ndio maana yake. Wewe je, uliwahi kumwambia mwanao akae watu vizuri? Pengine sio kumwambia, ukisikia pia asema maana mwanao bwana mkorofi bwana ana tabia mbaya, Na tabia za ajabu mtaani, mwanangu amuonea kila siku wewe tu, si ndio tunaposema? Sasa huyu anamwambia mwanae kabla hajafanya lolote, ishi na watu vizuri, kwa sababu hutafanikiwa na ibada zako kama utaishi utakorofisha watu. Hutafanikiwa na swala zako kama utakuwa unawaudhi watu, unawadharau watu. Kama baba uliwahi kukaa na mwanao ama mama ukamwambia maneno hayo? Kama humwambie, wale ya kitu gani? Sasa watu badala ya kuambia maneno kama haya watoto wao, utaona mjibaba siku hizi kama mtoto atatokea labda ni mkimya hivi, kanyamaza kimya, hana mambo mambo hivi. Yapo mababa yamuuliza mtoto, bwana vipi bwana, mzima mwanangu? Mbona hata sikeri kweru, silete kesi kwa mitaani? Haletei kesi mitaani. Maana yake hapewi kesi za kwamba kazini uko na mtoto wa mtu. Kwa mwanangu mzima, jogoo hapanda kweli, awika. Inna lillahi. Wazazi wa siku hizi hao. Sasa yeye anamwambia kuwa na adabu na watu, ishi na watu vizuri. Ukimwona binti wa watu pia muone kama moto, usiharibu. Wala tusair khaddaka linnas wala tamshi fil ardi maraha inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Hata kutembea anamfundisha mwanaye, amwambia waqsid fi mashika waghdud min sautik. Hata ukitembea tembea vizuri, hata kutembea kwa majivuno, adunda ardhini. Uwezi wewe kuipasua hata ardhi, una ubavu. Tembea vizuri, tembea kwa usuli na tawadhu. Alafu ukizungumza na watu sauti yako iwe chini. So yote kwa uone ujione mbabe tu kila sehemu, uone mbabe uogopi mtu. Inna ankara al-aswati la sautul hamir. Haya ni maneno baba anamwambia mwanawe. Sehemu ya pili ya kulea ni kusema na mtoto. Sayyidina Luqman anamwambia mtoto maneno haya. Wewe ulimwambia lini mwanao? Ulimwambia lini? Kwa hiyo tunafeli. Tunafeli. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ma nahala walidun waladahu afdala, hajawahi kumpa mzazi mtoto wake kitu bora kuliko min adabin hasan, kuliko adabu nzuri. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema maneno haya. Yaani wewe hujawahi kumfundisha mwanao high school, kumfundisha mwanao sija asome shule gani ya thamani, mapesa mengi unatumia, umempeleka nje akasome, hujampa kitu cha thamani kuliko kumfundisha adabu nzuri. Adabu ni nini? Watu wa akhlaq wanasema maana ya adabu tarbiyatuhu au tarbiyatu auladi, ni kuwalea watoto ala alfadhaili, juu ya mambo bora, wal akhlaq alhasana, na tabia njema, wal muamalati ma'a nnas, pamoja na kuamiliana vizuri na watu. Umfundishe adabu. Adabu maana yake ni kumlea mtoto awe na tabia njema, awe na akhlaq bora, kisha aishi vizuri na watu. Umfundishe pia kuishi na watu vizuri. Ndio maana wazee wenzetu huko ambao tutasema wasema thamani ya kusoma, lakini wao ndio walikuwa wamefanikiwa. Ikitokea mtoto wake atapita mzee fulani hajampokea mzigo, yule mzee anaanza kumtia bakora, na mtoto akaenda nyumbani na kilio, nimepigwa, nimepigwa na mzee fulani, mzee fulani kanipiga, kwa nini sijampokea mzigo? Anaongezewa. Ilikuwa akifundisha watoto wao wawe ni watoto wa jamii, wawe ni watoto wenye kuishi na watu vizuri. Lakini leo ukisikia mtoto wako si kumsaidia mtu mzee, kwamba kamsaidia mzee ndo kapigwa, usikie mtoto wako kamtukana mtu, katokea mzima lile limemkera mtu mzima akampiga bakora mbili tatu, akaja kwako, fulani kanipiga, kwa nini mimi nilikuwa nimegombana fulani? Basi utakwenda utamtukana mtu, kwani mtoto wako wamjua huyu, wamhudumia huyu, wampiga mtoto wako, mishipa shingo itakutoka kwa sababu ya ujinga wako. Kama ni mama, unajua uchungu wa mzazi wewe. Uchungu wa mzazi nini? Wanipigia mwanangu. Kwa sababu ya hayo ndio tumefika hapa. Tuna panyarodi wengi, tuna wadudu wengi, Tuna watoto ibilisi wengi kwa sababu ya kukosa nini? Akhlaq. Kwa sababu ya kukosa malezi tuliwafuga wakawa na tabia mbovu. Kwa hiyo vijana wenzangu ambao tuna watoto na wazee, tujitahidini sana kuwasimamia watoto kwa akhlaq. Akhlaq ni sisi namna ya kuishi, tunaishi nao kwa tabia njema, kisha tuseme nao. Usimwogope mtoto wako, sema naye. Yafika mahali kijana anafika mahali anajitambua sasa, anamlaumu mzazi wake kama baba yangu mimi hakunilea. Nishaipata hiyo, shakutana na kijana mimi, Mwenyezi Mungu sasa amemuonyesha haki. Naambia da, sasa bwana nasikitika familia yangu. Sisi bwana hatukulelewa, sisi bwana familia yetu mtihani. Anaumia mtoto kwa sababu ya kuona wazee walivyo. Kwa hiyo jamani, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hujampa mtoto kitu thamani kuliko kumfundisha tabia njema. Hiyo kumpeleka St. Christina siji wapi Uturuki akasome wapi Dubai Marekani, hujampa kitu bora kuliko kumpa adabu nzuri, kwa sababu adabu nzuri itamfanya aishi na yote, aishi popote. Pengine elimu yake ndio kasomea hiyo bachelor degree yake, siji ya uchumi, katika mahali sisi bwana hatuna shida, hatuna haja ya uchumi huko. Tuna haja ya wewe sisi. Kwa sababu ya makaratasi yake hawezi kuishi na watu. Yeye atataka yeye kwa sababu ana bachelor degree atukuzwe watu, sisi huko akhlaqi. Tunaishi kwa sababu ya akhlaqi, akafeli. Wangapi wamepata nafasi, wamesaidiwa? Kwa sababu wangapi wamefika sehemu mbali, wamefika madaraja makubwa kwa sababu ya tabia njema. Tabia bwana, na tabia ni kulelewa. Haiji tu ile kwamba vipi mtu ana tabia, ni kuanzia akalelewa vipi. Sayyidina Ali karramallahu wajhahu naye siku moja alitia maneno katika masala hayo, akasema alimu anfusakum wa ahlikumul khair, wafundisheni, jifundisheni kwanza nyinyi wenyewe nafsi zenu na watoto wenu kheri. Nyinyi muwe na kheri na watoto wenu muwafundishe kheri. Waadibuhum, na muwafundishe adabu. Ndio hiyo akhlaqi, ndio hiyo malezi sasa. Kisha akasema ayuha nnas, enyi watu, mjue kwamba mtu man shabba ala shay'in shaba alaihi, mwenye kuzoea kitu tokea udogo wake ndo anakuwa nacho. Kwa akikuona baba unavuta sigara, na yeye kuna siku ataivuta, kwa sababu utamtuma ile sigara, kaniletea sigara, si ndio? Kuna siku utaona uvivu kuna kuchukua kibiriti, ambaye niletee kibiriti au niwashie huko, niwashie sigara. Sati ya sigara iwashe kwa mdomoni, sio shabani. Akiweka mdomoni siku ya kwanza na ili moshi ukamate kibiriti kile, ama ni moto, lazima avutie ndani kidogo. Moshi umeenda, utamkereketa siku ya kwanza, siku ya pili mkituma tena hivyo hivyo, siku ya tatu kazoea, na siku ya pili umuona ana yake. Una kwa sababu vya kurithi vinazidi, kuna siku ya utamwona achanganya na bangi. Kaipata wapi? Kwa wewe baba. Ameipata wapi? Kwa wewe mama. Kwa hiyo jamani, tuwaleeni watoto wetu, tusiwafuge. Na kuwalea watoto ni kwa sampuli mbili, ima moja na zote ziwe pamoja hizi. Lazima sisi tuwe na akhlaki bora, sisi tuwe hata mke kama hujaoa hakikisha mtoto wa mke wako unamchagua ili aje mke msahihi wa kukulelea watoto. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema takhayyaru lintafikumul akfa, chagueni kwa ajili ya hizo mbegu zenu sehemu sahihi zinazoendana na nyinyi za kuweka mbegu zenu, kwa sababu fa innal irqa dasas, mishipa hii inaambukiza. Kioji mtu tu linatukana tukana na mtoto, kuna siku atatukana, kwa sababu mishipa mtoto akinyonya maziwa yake anaathiri kwenye ubongo wake, kwa hiyo ana imitate zile tabia za mama au za baba. Kwa hiyo jamani, tujitahidini sana katika akhlaqi za watoto wetu. Tuwaleeni watoto badala ya kufanyaje, ya kuwafuga. Tukiwafuga watoto basi itakuwa hasara kwetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la an yu'addiba ar-rajulu waladahu, kumfundisha adabu mtu mtoto wake, Khairun, ni bora kwake, min an yatasaddaqa bisaa, kuliko kwenda kutoa sadaka pishi nzima. Manake kuliko kukaa ukawalisha watu ukatoa nini, si bora kuliko kumfundisha mtoto nini? Akhlaq. Na akasema man allama waladahu au man adaba waladahu saghira, ambaye atamfundisha adabu mtoto wake alikuwa ni mdogo, basi surra bihi kabira, atafurahishwa naye yule mtoto akiwa mkubwa. Sasa kwa sababu ulimfundisha adabu, ndio atakuthamini wewe nani. Ulimfundisha adabu, atajua baba ni nani, mama ni nani, Mungu ni nani, bwana mtume kwake ni nani. Hata mnyongesha hata mmoja katika hao. Lakini kwa sababu ya adabu mbovu, kuna siku tu atakuita wewe mdingi bwana, unazeeka vibaya. Kwani ufi bwana, si tulisi mali hapa. Dingi anazingua huyu. Kuna siku atamwambia mama yake, mama mkubwa, unazeeka vibaya bwana, kwa sababu ya akhlaqi. Sasa yule ambaye atamfundisha mtoto wake adabu akiwa mdogo atafurahishwa naye akiwa mkubwa. Kinyume chake, mafuhumu al-mukhalafa, yule ambaye atamkosesha adabu njema mtoto wake akawa na tabia mbaya kwenye udogo, basi lazima aje audhiwe naye yule mtoto dunia akiwa mkubwa. Lazima tu mtoto wako akukere. Na tunayaona hayo. Kwa hiyo jamani, tuwe na akhlaqi sisi na watoto wetu, tuwafundishe akhlaqi waige kwetu, kisha tuseme nao watoto wetu. Tuseme na watoto wetu. Alkamalu lillah, wabillahi tawfiq, wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Hii ni Mtoro TV.